Basi mimi nilimwambia RTO pamoja na mkuu wa wilaya kwamba taasisi sisi tutakwenda kufadhili haya mafunzo. Kikawaida haya mafunzo kama ni malipo inatakiwa mtu ulipe 100,000. Ndio gharama ya mafunzo ya bodaboda. Sasa mpaka sasa hivi tumesajili watu zaidi ya 800. Ina maana kama ni 800, kama ni 100,000 moja, mimi ningeingiza si chini ya milioni 80 kwa hapa tunapoongea. Kwa hiyo mimi mchango wenu katika mfuko wa bodaboda, mimi tutasema kwamba nimechangia milioni 80 katika mfuko wa bodaboda, wanaelekea 900. Kwa hiyo wakifika 900 ina maana ni milioni 90. Kwa hiyo wale ambao watahitaji kuongeza madaraja ya kuwa sasa pia boda ya udereva wa magari, si ndio? Upate na daraja la B. Hapa sisi mafunzo ya udereva kwa mtu ambaye amekuja ambaye hajui kabisa analipa 300,000. Kwa mtu ambaye amekuja anajua kuendesha auto ila manyo hajui analipa 200,000. Kwa ambaye amekuja anajua kuendesha manyo na auto analipa 100,000. Sasa mimi nikasema nyie boda mkichangia shilingi 50,000 si ni sawa kwa wale ambao watapenda kujiendeleza? Haya. Hiyo ni ofa nyingine nimewapa. Kwa hiyo nyie mtachangia 50,000, maana pale gari litakula mafuta sana, linafanya nini, linatembea, vifaa, matairi yanaisha, vyuma vinasagana. Kwa hiyo na nyie mtachangia ofisi ili ofisi iendelee kuwepo. Mimi bodaboda niwapongeze sana kwa sababu nyie ni homeboy kama nilivyotangulia kusema. Na hii taasisi ni yenu. Kwa hiyo naomba muwe mawakala wazuri wa taasisi hizi za Mwera. Naomba muiongelee vizuri huko mtaani. Tuongelee vizuri. Sawa jamani? Tunaomba mtusemee vizuri, muwe wadau wetu wa kusambaza habari njema zinazotolewa hapa. Kwamba Mwera pale tuna shule ya msingi na mambo yetu tunayo ya kitofauti sana. Tuna shule ya sekondari, mambo tunayo kitofauti sana. Tuna chuo, mambo tunayo kitofauti sana. Hapa uweze amini tunakuaga hapa chuo mpaka na vijana 500. Na asilimia kubwa wanatoka mikoani. Wanakuja wanapata ujuzi, wanaondoka wanaenda kufanya maendeleo huko. Lakini unakuta sisi hapa muda mwingine mpaka zinatolewa hadi ofa, bado vijana hawaji. Sasa utajikuta fursa, wageni wanakuja wanachukua fursa, nyie mpo na kazi ya bodaboda hii sio kwamba wewe utataka uifanye mpaka ya kudumu mpaka unarithisha mpaka watoto, hapana. Siku zote matamanio ya mzazi ni kwamba kama wewe umefikia hatua hii, basi ujitahidi mwanao aende juu zaidi yako, si ndio? Kama wewe haukupata elimu ya kutosha, basi jitahidi uwekeze kwa mwanao. Mimi niwapongeze bodaboda wengine hapa. Hapa bodaboda wengine wana watoto pale primary na nimewawekea unafuu wa kulipa. Mtoto anasoma pale Kiingereza. Unajua mtoto akisoma Kiingereza shule za English medium, akimaliza akienda O level sekondari, hata shule za government, ili mradi anajua lugha atafanya vizuri. Kwa hiyo boda ni kazi, ni professional kama zilivyo professional nyingine, si ndio? Kwa hiyo hii ni kazi ya heshima. Kama alivyo daktari, si anaheshimika? Ndio bodaboda ulivyo pia. Kama alivyo mwalimu, kama mimi ni mwalimu by professional. Kama alivyo askari, kama alivyo mwanasheria, hiyo ni professional. Kwa hiyo hii ili uitwe professional ni lazima uwe na sifa kadha wa kadha, si ndio? Ni lazima uwe na sifa kadha wa kadha. Kwa hiyo yale mapungufu sasa ambayo yamekuwepo, nakuta mtu ukishajua tu kuendesha chombo cha moto, unaingia mtaani, unakuwa bodaboda unaendesha. Kesho kesho kutwa unakutana na maafande, si ndio? Lazima watakusimamisha kwa sababu na wao wapo pale kwa mujibu wa sheria. Wao wapo pale kusimamia sheria. Na wao hawapo juu ya sheria, lakini wapo pale pia kusimamia nini? Sheria, kuhakikisha kwamba utaratibu unafuatwa. Na kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba ajali Ikiwezekana zisiwepo kabisa, tutokomeze kabisa ajali zinazotokana na bodaboda. Hata juzi nilikuwa naongea hapa na kamanda wa bodaboda, ananiambia kwamba juzi tu tumetoka kupoteza bodaboda mwenzetu pale, ndio akawa anakuja pale kutafuta fomu yake ili tuweze kuitoa. Sasa ni kwa nini tuingie katika misuguano? Tunaingia katika misuguano kwa kutokufahamu. Sasa huwezi ukafahamu, hauwezi ukawa professional nje ya mfumo. Ni mpaka uwe ndani ya mfumo. Unapitia kwenye chuo kama hiki cha Tarime Vocational Driving School. Ukipita chuoni kuna mambo mengi ambayo utakwenda kujifunza. Utajifunza mambo mengi yanayohusiana na udereva wa bodaboda. Mtakwenda kusoma na mtafundishwa. Utajifunza mambo mengi yanayohusiana na alama za barabarani. Kuna sheria na taratibu za usalama barabarani ambazo pia ni muhimu kuzifahamu. Hata unajua haki yako ya kimsingi ni ipi ukiwa umekamatwa na polisi. Kabla ya kuingia barabarani natakiwa na vigezo gani? Nadhani afande atakwenda kuiongelea zaidi. Lakini pia utapata pia elimu inayohusiana na mambo ya bima, mambo ya LATRA, mambo ya huduma ya kwanza, hata mwenzenu amepata shida, namna gani ya kumpatia huduma ya kwanza, pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo mimi nawaomba tutii sheria bila shuruti. Hapa katikati tumeingia ingia hapa katika shida shida kidogo hapa. Tumeingia katika shida shida kidogo. Nchi nzima ilikuwa kwenye lockdown, si ndio? Lakini lockdown inapotokea unadhani inaniathiri mimi mwenyewe? Ili inakuwa inamgusa kila mtu. Mtakwenda kujifunza mambo mengi ambayo yatazidi kuwaimarisha na kuwawezesha kufanya kazi zenu kwa weledi. Hawa maafande inatakiwa wawe marafiki zetu, hawa inatakiwa tuwafanye wawe marafiki.
Zingatia usalama wako, tusitumike vibaya. Rizika na kidogo kwanza, kidogo ulicho nacho hicho, sawa eh? Kulikoni baadaye unatumika vibaya, hata hicho kidogo ukipati. Tunaelewana wakubwa? Tunaelewana? Tusitumike vibaya, tuzingatie amani na utulivu. Amani na utulivu, tuendelee kuishi vizuri na mwisho wa siku maisha yaendelee. Sawa sawa, ndugu zangu. Katika maeneo yote Tarime hii barabara highway hii barabara East Africa, huku naona ni barabara ambayo ni nyembamba sana. Yakipishana magari mawili, we kama umekaa barabarani pembezoni unaweza ukapigwa na gari. Uongo? Sasa wewe hauna side mirror. Kuna lori semi yale ya kubeba simenti liko nyuma yako, ukasikia pwa, sawa eh? Alafu ukigeuka mikono inakuwa iko sawa, inayumba kidogo. Ikiumba utakuwa huko ile usawa wako, unasogea. Unaposogea pale haiwezekani kukupiga lile lori. Ndio maana haya makosa ya side mirror huwa naamua na nimeelekeza nitakamata kama nakusanya nswa kwenye kituo. Kwenye kituo. Sawa eh? Yaani mtambue wajibu wetu kulinda usalama wa raia na mali zao. Hatuwezi kubali wewe uendelee kufa barabarani. Haiwezekani hata kidogo. Hata kidogo haiwezekani. Kizembezembe tu haiwezekani. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo nilisema siku hiyo na nasema tena, tena nawapongeza sana, nisahau kuwapongeza bana. Leo mna utulivu mzuri sana. Ndivyo eh? Na utulivu mzuri, lakini nimpongeze ndugu yangu hapa kwa ingawa nitazitoa baadaye pongezi. Huyu mtu kwangu ni mtu muhimu sana na naendelea kuona umuhimu wake kwenye nafasi yangu ya usalama barabarani. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndugu zangu, kupitia haya yanayoelimisha msichukie askari. Kupitia haya yanayoelimisha msinichukie mimi. Sawa eh? Nitegemea mtanipongeza kwa sababu mimi lengo langu ni kulinda maisha yenu. Sawa eh? Na kipindi hiki tuko kwenye wiki ya kuendelea kwa usalama, ingawa nitaelezea baadaye. Kuna kauli mbiu yake kanasema pale, familia inakusubiri.
Familia inakusubiri, zingatia usalama. Kama wewe hujijali, tambua kwamba familia yako inakufanyaje. Sasa usipozingatia usalama, anajua huko kwenye shughuli zako upeleke chochote kile, anasikia umepigwa, umekufa. Imekaa sawa sawa hiyo? Simanzi kubwa sana kwa familia. Sawa sawa ndugu zangu. Mbali na hilo kosa la side mirror, kuna makosa mengine tunayokamata ya kutokuwa na kofia ngumu element. Sawa ndugu zangu. Bado hii tunakamata kwanza kuwakumbusha na kuwasaidia. Na ikibidi ambao kama utatuelewa tutakulazimisha utavaa kofia ngumu. Nilisema siku ile, unapoendesha chombo cha pikipiki, chombo cha moto pikipiki, kina matairi mangapi? Kwa hiyo balance ni wewe, lakini bodi ni wewe. Ukianguka ni mwili unapiga chini. Ni bora upige chini uvunjike mguu hata mara nne, ikibidi hata mguu akate au waweke antena, maisha yanaweza kaendelea. Uongo? Ukipiga kichwa, mlishawahi kumwona kuna afisa usafirishaji anawekwa antena kwenye kichwa? Kwenye mguu anaweza kukatwa mpaka kwenye goti, maisha yakaendelea. Wapi kwenye kichwa akatwe sehemu ya kichwa, maisha yaendelee? Wapi? Kuna sehemu hiyo? Sasa sisi tuache tukuangalie tu ili baadaye upoteze maisha? Haiwezekani. Na ndio kwenye operation ninapoendelea nayo, nikikukamata pamoja na faini mlima nazotoa, faini nazotoa, lakini ni lazima ukanue side mirror na ni lazima ukanue kofia ngumu kama huna. Haiwezekani nikuandikie faini tu halafu nakuwa nimefanyaje, nimekuambia nenda, nakuwa sijafanya lolote, sijakutendea haki blaza. Sawa eh? Nimekuandikia faini una side mirror, nimekuandikia faini una element, na maliza nakwambia wende. Nimekutendea haki kweli?
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karet, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.